Now, Agikuyu elders and religious leaders have ordained a Chief Seer in a move aimed at unifying divergent voices within the Mount Kenya region and forging a common position amongst Kikuyu communities. Speaking during the ordination ceremony, the newly installed Chief Seer, Munyori Kinyenje Muhuri, said his leadership would focus on redefining key sectors including education, healthcare, employment and manufacturing to enhance socio-economic growth within the community. Now, leaders present at the ceremony, drawn from both spiritual and political circles, expressed a confidence in his mandate and pledged their support. They said they would work closely with the Chief Seer to ensure the successful execution of his role, noting that his leadership is expected to foster unity and drive the overall development of the Mount Kenya region.
Pana pale kwa mlima nini nini nini, kwa sababu Wakikuyu wenyewe wako divided. Tunasikia ati hawa ni wa Murang'a, hawa ni wa Kabete. Hiyo tutakataa. Mkikuyu ni mtu mmoja. Mount Kenya region lazima ikuwe kitu kimoja. Hivyo ndivyo naweza kusema, na sisi tutafanya na serikali, kazi yetu tutaifanya na serikali, the incumbent current government. We are not fighting the government, but where we need to correct the government, we are going to be very, very sharp.
Nimempatia nini certificate ambayo inasema to be guided by the Holy Spirit, I will be following the guidance of my Lord. Hivyo ndivyo anafanya na ndivyo tumekuja hapa. Sio sisi tumemteua, lakini ameteuliwa na Mungu mwenyewe.
Huyu si mwanasiasa, huyu ni kama yule Mugo wa Kibiru wetu wa zamani, hakuwa anapingwa na mtu, akisema yani hiyo ni sheria by itself. That is the position. Ni Mungu amemteua, na mumesikia wazee wamesema hapa. Kwa hivyo kubishana na yeye, yale atakuwa akisema ndiyo final.